Kuzaliwa na Mungu. Ni kipengele kidogo ambacho kinahusiana na kuzaliwa kwa Mungu. Nitapitia kidogo mistari kadhaa ambayo inathibitisha uzao wa Mungu. Kuzaliwa na Mungu ndio huko huko kunakoitwa kuokoka. Pia kuzaliwa na Mungu ni kuzaliwa katika Roho au kuzaliwa na Roho au kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya. Mungu anazaa. Waliozaliwa na Mungu wanaitwa wana wa Mungu. Kusoma Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 inasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hii ilikuwa ni neno la unabii. Mungu alikuwa anatoa unabii. Maana hapo anaposema wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa, anaongea na mtu ambaye tayari alikwisha kuwa mzima kabisa. Kwa hiyo haongei maana ya uzao wa kimwili, kuna uzao mwingine anautabiri hapo. Yakobo 1:18 anasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake, kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vipya. Mungu alipenda mwenyewe kuzaa, kutuzaa, na alituzaa kwa neno la kweli. Ule uzao ambao ninauongelea hapa huwa kuzaliwa upya, mtu anazaliwa kwa neno. Mbegu inayotumika kumzaa yule mtu ni neno la Mungu. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4 inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kwa rehema zake alituzaa mara ya pili. Na huku kuzaliwa kwetu mara ya pili kuna matokeo, yani matunda yake ni kuwa na uzima, tupate tumaini lenye uzima la kufufuka kwake Yesu. Huku kuzaliwa mara ya pili hakuharibiki. Huku kuzaliwa mara ya pili ni urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotukuzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa hiyo kuzaliwa huku ni wazo au ni dhana ya muhimu kweli kwa mtu kuijua vizuri, ili aweze kufaidi vile ambavyo vimeambatana na huku kuzaliwa mara ya pili. Yohana 1 mstari wa 11 na 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu au na Mungu. Maana hawa wamezaliwa na Mungu, walipewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ule uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu ndio unaitwa kuzaliwa. Hawakuzaliwa kwa makubaliano kati ya mtu na mtu, hawakuzaliwa kupitia damu, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya watu. Hawa wamezaliwa na Mungu. Ina maana wamezaliwa kwa makubaliano ya Mungu mwenyewe na yeye mwenyewe, wamezaliwa kwa mapenzi yake mwenyewe Mungu. Wagalatia 4:5 mpaka 7 anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo yeye aliyezaliwa na Mungu amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Mungu ni Roho, na yeye anayezaliwa na Roho ni roho. Hiyo inapatikana Yohana sura ya 3 mstari wa 6.
Inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo jinsi gani mtu anaweza kuzaliwa na Mungu? Petro wa kwanza 1:23 nasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:1 nasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa. Ni kwa kuamini. Unazaliwa mara ya pili kwa kuliamini neno. Lile neno likija ndani ya moyo wako ndiyo mbegu ambayo inakuzaa wewe. Sasa baada ya pale unakuwa ni matokeo ya lile neno. Ndani ya kuamini kuna mambo kadhaa ya muhimu. Kwanza ni kukubali kwamba mtu tu kwa jinsi ya mwili hawezi neno lolote. Hiyo Yohana 15:5. Kwamba mtu katika jinsi hii ya mwili anahitaji msaada, maana hawezi kushinda dhambi wala makosa wala mapungufu wala pia hawezi kuishinda dunia. Mtu wa jinsi ya mwili hawezi kushinda tamaa za mwili hata kama ameokoka, lakini kwa jinsi tu ya mwili hana nguvu za kuushinda mwili. Ndiyo maana anahitaji kusaidiwa jumla jumla, wala hahitaji msaada kidogo, bali anahitaji msaada mwanzo mpaka mwisho. Yesu ndiyo Alfa na Omega, ndiye mwasisi na mkamilishaji wa imani yetu. Hivyo Yesu ndiye kila kitu. Unapozaliwa na Mungu, unaishia kumtegemea na kumtumainia yeye. Unamtegemea yeye kushinda dhambi, kwa maana iko neema ya kushinda dhambi, yaani upo uwezo au uwezesho au upendeleo usiotokana na mwili au bidii binafsi au juhudi za binafsi au akili au peer pressure, ambao unaweza kumsaidia mtu kushinda mambo yote ambayo kwa mwili hawezi kuyashinda. Mtu akiokoka, kitu anachotamani sana kukishinda ni dhambi, udhaifu, makosa na mapungufu. Lakini kwa siku nyingi tumefundishwa kwamba tunaweza kushinda hayo yote kwa kujizuia, kwa kujidhibiti, willpower. Willpower haiwezi kumsaidia addict wa madawa ya kulevya au addict wa aina nyingine yoyote kushinda nguvu za addiction. Ila iko neema inayotokana na kumtegemea Yesu iliyomo inayomtoa mtu na kumsaidia kushinda. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 anasema mstari wa 4 na wa 5, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu. Mtu mwenye kiu sana ya kushinda addiction, anachotakiwa kufanya ni kubwaga manyanga, kusarenda kwa kukiri kwamba hawezi kushinda, na anamkabidhi Yesu udhaifu wake. Kitakachofuata ni kwa mtu huyo kutojihukumu, hata kama ataendelea kufanya mambo ambayo hapendi kuyafanya, lakini ile nguvu ya hukumu iliyopo ndani yake inaisha, na ile nguvu ya hukumu haswa ndiyo huwa sababu inayomsababisha mtu kurudi tena katika hali ya uharibifu, kwa sababu anapojihukumu anajichukulia kama kitu kisichofaa, ili hali Mungu amemchukulia yeye kuwa ni kitu, ni mtu, ni anafaa, amempa hadhi na asili mpya. Kujihukumu ni njia mojawapo ambayo adui anaitumia kumsogeza mwenye udhaifu kwenye mauti. Hukumu huwa inatokana na utashi ambao uko moyoni. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 21. Nasema maana ndani ya moyo wa mtu kuna uwezo wa kusema kwamba hili ninalolifanya ni baya, silipendi, halinifai, halinifananii na halifanani na mimi, lakini nashindwa kuliacha. Warumi 7:15 mpaka 17.
Kwa hiyo usijihukumu wala usilazimishie kuacha, maana huwezi, wala usikumbuke tena kabisa hiyo dhambi yako, maana wewe mwenyewe kuikumbuka kumbuka dhambi inakufanya akili yako ijae kumbukumbu la dhambi na hatimaye kutoweza kuiacha ile dhambi. Ila ukiisahau ile dhambi au udhaifu, makosa na mapungufu, zile nguvu za ile dhambi zina kuacha, hatimaye unakuwa huru. Hiyo iko Warumi sura ya 8 mstari wa 1. Matokeo ya kuzaliwa na Mungu. Mtu anayezaliwa na Mungu anakuwa ndani ya Kristo. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa amefanyika kuwa kiumbe kipya. Mambo yote yanayomhusu ya kale yanakuwa yamepita, na mambo yote yanayomhusu kutokea pale kwenda mbele yanakuwa mapya. Mambo hayo mapya yanakuwa ni ya Mungu, sio ya yule mtu tena. Soma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18. Pili, anakuwa mwana wa Mungu, anaongozwa na Roho wa Mungu. Warumi 8:14. Tatu, anaungwa na Mungu na kuwa roho moja na Mungu. Warumi wa Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Mtu aliyezaliwa na Mungu ni mrithi pamoja na Kristo. Vyote alivyonavyo Kristo na alivyorithi Kristo, na huyu mtu pia anavirithi. Imeandikwa mara kadhaa. Tano, mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hiyo ndio asili ya mtu aliyezaliwa na Mungu. Hatendi dhambi, anakuwa hana asili ya dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani ya mtu huyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:9. Anakuwa amebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Waefeso 1:3. Kwa hiyo mtu huyo hana haja tena ya kusubiri baraka, ya kuzing'ang'ania baraka. Kama mwimbaji mmoja aliimba kwamba ninasubiri baraka zangu. Mwimbaji mwingine akasema ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na baraka za Bwana. Baraka zote ambazo mtu anazihitaji akizaliwa tu na Mungu zinakuwa za kwake. Anakuwa amepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, na anakuwa anajua mambo yote. Waraka wa kwanza Yohana 2:20. Kwa hiyo huhitaji tena mtu akupake mafuta fulani ili upokee nguvu. Tayari unayo nguvu ya kukutosha na kuzidi sana. Sehemu nyingine imeandika kwamba zile nguvu zilizomfufua Kristo kutoka katika wafu zinakaa ndani yako. Kwa hiyo maana yake, yani unahitaji nguvu gani zaidi ya ile iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu? 8, anakuwa na akili ya Kristo. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 16. Akili ya Kristo ni neno la Mungu. Na 9, anakuwa amekirimiwa vyote vinavyompasa uzima na utauwa, vyote. Manake hakuna chochote kinachokuwa nje ya vyote. Mtu huyo aliyezaliwa na Mungu anakuwa amekwisha kukirimiwa vitu vyote anavyovihitaji ili awe na uzima na ili awe na utauwa. Basi ni kushauri uzaliwe na Mungu. Kama umekwisha kuzaliwa na Mungu, ni kushauri ukubaliane na haya niliyoyasema, kwa sababu yote nimeyatoa kwenye Biblia, kwenye Biblia yako, kwenye neno la Mungu. Kubali kwamba hii ni kweli na acha kufanya jitihada zako mwenyewe ambazo hazitokuja kukusaidia kupata chochote, zitaishia kukufanya kuwa mtumwa tu.